Kuchukua tahadhari za kujikinga na maradhi mbalimbali ya milipuko ikiwemo ugonjwa wa korona, hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja imetangaza utaratibu mpya kwa wananchi wanaofika hospitalini hapo. Salma Soraga ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari hospitalini hapo, msemaji mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja ndugu Hassan Makame amesema kutokana na uwepo wa wimbi la tatu la virusi vya korona, wafanyakazi na watumiaji wa hospitali hiyo wanatakiwa kuzingatia tahadhari zote za kujikinga na maambukizo hayo, ikiwemo kufuata taratibu mpya kwa watu 6 kwa siku watakaoruhusiwa kumwangalia mgonjwa.
Tunahitaji watu wanaokuja kuangalia wagonjwa waje watu wawili wawili. Kwa wakati wa asubuhi tutaruhusu watu wawili wamuone mgonjwa waweze kumhudumia wale wagonjwa waliolazwa. Na wakati wa mchana ikiwezekana, tunapendelea aje mtu mmoja kuweza kumpa huduma zinazostahiki ikiwezekana. Kama hakuna budi wanaweza wakaja tena wawili. Lakini na wakati wa jioni utamu wa kuangalia mgonjwa basi waje watu wawili, wasizidi hao. Tuna imani kwamba watu sita wataweza kutoa huduma zinazostahiki kwa wagonjwa wao bila ya shida. Watu wote wanaoingia humu ndani ya hospitali na wakati wote watakapokuwemo humu lazima wavae barakoa. Bila kuvaa barakoa inakuwa ni vigumu kuweza kuruhusiwa kupita milangoni, na wanapoingia ndani ya sehemu zetu za kupata huduma lazima wawe wamevaa barakoa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za uuguzi wa hospitali hiyo ndugu Haji Nyonje amewasihi wananchi kuacha matumizi mabaya ya barakoa na kufuata taratibu na miongozo iliyowekwa, ikiwemo kutokaa katika vitanda vya wagonjwa wanapofika katika hospitali hiyo, kwani kufanya hivyo ni hatari zaidi na lengo la kujikinga halitofikiwa.
Hospitali sehemu hatarishi ambayo unaweza kuambukizwa maradhi yoyote. Sasa wananchi wamekuwa na mtindo sasa, anavaa barakoa kupitia mlangoni, akifika kule ndani zile maski anavua ili aongee vizuri na ule mgonjwa wake. Sasa hii itakuwa haina maana hata kidogo, kwamba ile maski umevaa kwa sababu ya kupitia mlangoni, kule ndani huvai. Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya hizo wodi ambazo tumezitenga kwa ajili ya wagonjwa wao ambao wana tatizo la kupumua. Ndio humo ambao wananchi wakati mwingine wanaingia zile maski wanavua kabisa, habari hawana. Sasa kwa mnasaba huu, hii itasababisha sasa kama mlipuko unakuja uongezeke zaidi, kwa sababu wale sasa watakuwa wanachukua yale maradhi, wakitoka pale wakienda nyumbani wana contact na watu nyumbani, wasababisha maradhi yaje juu zaidi. La pili, kuna mtindo kwamba wale jamaa wa wagonjwa wao wanakaa vitandani na wagonjwa. Hii kitu hakipo. Na ndugu wanahabari, mtusaidie kuelimisha wananchi. Wananchi, umeenda kumkagua mgonjwa wako, sawa, unatakiwa usimame umkague mgonjwa wako. Kitendo cha kukaa kitandani na maana wewe unachukua maradhi yaliyokuwa pale kitandani unapeleka nyumbani. Alafu jambo la pili, sasa hivi inaonekana jamaa za wagonjwa wengi wamekuwa ni wataalamu. Wanaweza akaenda kule wodini, mgonjwa akafunguliwa oxygen na wao akamwambia bwana sipumui, ongeza, akaongeza akapunguza. Kwa tunaomba mpeleke taarifa kwa wananchi. Tunaomba mwananchi anapokuja kumkagua mgonjwa, mkague mgonjwa tu, asifanye huduma zozote kwa mgonjwa. Kama mgonjwa ana tatizo, anatakiwa amjulishe mhudumu. Sasa utaona mwananchi anakwenda pale, pana mashine ya oxygen anafungua, kuna picha za, kama kuna karatasi za mgonjwa wanaangalia. Kwa kweli kile sio kitu kizuri.
Suala la kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizo ya virusi vya korona ni wajibu kwa kila mwanajamii, hivyo inapaswa kwa kila mmoja kutekeleza wajibu wake wa kujikinga kwa kuchukua tahadhari mbalimbali kama ilivyoelekezwa na wataalamu wa afya. Salma Soraga, Island TV.